Na Bwana Yesu apewe sifa. Kama nilivyokwisha kusema katika somo letu la leo ya kwamba haijashindikana bado, Mungu hajashindwa bado, Mungu hajashindwa bado. Katika hilo unalolipitia, Mungu hajashindwa bado. Katika hiyo vita unayopambana, Mungu hajashindwa bado. Katika hilo gonjwa ambalo linakutesa, Mungu hajashindwa bado. Katika hayo mateso kwenye ndoa yako, iwe ni mwanamke mwingine ameingilia kati, iwe ni wakwe wameingilia, chochote ambacho kimeingilia katikati ya ndoa yako na kusababisha mateso, kusababisha migogoro, kusababisha maneno, magomvi yasiyoisha, ni kwamba kwa Mungu wetu haijashindikana bado. Unaona ambavyo wana wa Israeli, Musa alivyokwenda kuwakomboa, alivyosema kwamba waache watu wangu waondoke wakamtumikie Mungu wao, utumwa uliongezeka, wakaongezewa kazi. Kazi ilikuwa kawaida ikaongezwa ikawa ngumu zaidi. Kwa nini? Mara nyingi tunapokwenda kuomba, wakati mwingine shetani anainua makwazo zaidi. Wakati mwingine shetani jaribu ndio unaliona linakuwa gumu. Wakati mwingine unapoomba ndio unaona kama vile hali sasa yani ndio imekuwa mbaya zaidi. Usikate tamaa, usikatishwe tamaa. Hata wana wa Israeli yaliwatokea hayo. Neno la Mungu linasema kwamba mambo haya yalifanyika ama yalitendeka kwa jinsi ya mifano tu, yani yale ambayo wana wa Israeli waliyapitia sisi, yani ni mfano kwetu sisi, ni mfano kwa kanisa la sisi hapa sasa hivi, kwamba yale walioyapitia tunayarejesha katika maisha yetu na kuangalia na kuona ukuu na uweza wa Mungu. Baada ya wao kuomba, tunaona kwamba utumwa ukaongezeka, mateso yakaongezeka, wakaanza kumlilia Musa. Lakini tunaona hata sisi pia leo, wakati mwingine unapoamua kujifunga mkanda kwa ajili ya kuombea jambo fulani, ndio tabu inaongezeka, ndio shida inaongezeka, ndio hali inakuwa mbaya zaidi. Lakini mpendwa, siku ya leo nikwambie hivi, haijashindikana bado kwa Mungu wetu, haijafika mwisho bado kwa Mungu wetu. Mungu wetu hajashindwa bado, Mungu wetu hajachoka bado, Mungu wetu hajakata tamaa bado, Mungu wetu hajafika mwisho. Anasema leo katika Kutoka kwamba lipo pigo moja la mwisho, lipo pigo moja la mwisho. Mungu alimwambia Musa kwamba lipo pigo moja la mwisho ambalo litakuja juu ya Farao, ambalo litakuja juu ya wana wa Misri, na watawaruhusu. Tena sio kuwaruhusu tu, watawafukuza. Waambie toka, toka ndugu yangu, toka, kwa sababu hili teso, hii tabu, hii shida ni kwa sababu nimemgusa mtoto wa Mungu, ni kwa sababu nimegusa mboni ya jicho la Mungu, ni kwa sababu nimefanya ubaya kwa mtoto wa Mungu. Watakiri, watasema, watatamka. Kwa hivyo usione huzuni, usione kwamba basi tena, usikate tamaa, bado liko pigo moja la mwisho. Tunaona Mungu hapa anamueleza Musa ya kwamba nini wanachotakiwa kufanya wana wa Israeli kabla Mungu hajaenda kuihukumu Misri. Aliwaambia waandae sadaka ya nini? Sadaka ya kondoo. Mwana kondoo alichinjwa, ile damu ikapakwa katika miimo ya milango yao, lakini bado Mungu akaachilia kibali juu yao ambacho kilisababisha watu wa Misri wakawapa vyombo, wakawapa fedha, wakawapa dhahabu, wakawapa vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu walivichukua kutoka kwa majirani zao. Kwa hivyo Mungu akaachilia kibali, wakapata hivyo vitu. Alafu baadaye Mungu akawaambia wafanye hiyo Pasaka kwa kuchinja mwana kondoo. Ina maana walitoa, wakatoa sadaka, wakapaka ile damu. Yesu, damu yetu ya sasa hivi tunayoitumia sio ya mwana kondoo, tunatumia damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani alafu akafufuka, yuko hai. Kwa hivyo nikwambie kwamba siku ya leo, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo unakwenda kutangaza hukumu. Watu wa Misri ama wa Misri, Farao kule nyuma alikuwa amewaambia watu wake kwamba watoto wote wa kiume wanaozaliwa na Waebrania, Waebrania ndio hao hao wana wa Israeli, watakaozaliwa na Waebrania wawaue. Sasa waliwaua watoto wa kiume kipindi kile ambacho Musa anazaliwa. Nadhani wote tunakumbuka hiyo historia, wale tunaofuatilia Bible study. Baada ya Musa kufichwa, tunaona kwamba Musa alifichwa baada ya hiyo issue kwamba kuna Farao ametoa kwamba agizo watoto wa kiume wote wauliwe. Kuna lile teso, kuna hayo maumivu, kuna hiyo yani huzuni ya wamama wa Kiebrania au wazazi wa Kiebrania waliopoteza watoto wao kipindi hicho.
katika utumwa mgumu wa kazi, lakini bado watoto wao wakauliwa. Mtoto ni baraka, mtoto ni urithi, mtoto ni baraka, mtoto ni urithi. Wakauliwa baraka zao, wakauliwa urithi wao, wakauliwa haki zao. Kwa kipindi kile waliumia, waliteseka, walilia, walihuzunika, walisononeka. Hebu litazame pigo la mwisho la Mungu. Mungu akasema, aha, kisasi ni juu yangu, kisasi ni juu yangu, kisasi ni juu ya Mungu wapendwa, kisasi ni juu ya Mungu, wana wa Mungu, kisasi ni juu ya Mungu. Usijibu neno, usijibu kwa matendo, usifanye jambo lolote, mpelekee Mungu. Yeye hajafika mwisho bado. Yeye analo pigo la mwisho. Yeye anayo silaha ya mwisho ya maangamizi. Kama siku ya leo kama ni vita, yeye analo kombora la mwisho ambalo litakwenda kumaliza kesi yote. Walivyowaua watoto wa kiume wa Misri, wa Israeli, waliona kama wamewashinda, waliona kama wamewaweza, lakini Mungu anachokuja kufanya, analeta hukumu ya mwisho, analipa kisasi cha mwisho kwa Misri yote na hata kwa Farao. Aliua watoto wa kiume wa kwanza wote, alafu kama itoshi akaua watoto wa kwanza wa mifugo yote. Kwa kipindi hicho mzaliwa wa kwanza wa kiume amebeba kitu kwa ajili ya familia. Kwa hivyo akapukutisha urithi, akapukutisha maono, akapukutisha matarajio, akaondosha kila kitu kwa wana wa Misri. Likawa ni pigo la mwisho, likamaliza kiburi chote cha Farao, likaondoa majigambo yote ya Farao, likaondoa majivuno yote ya Farao, likaondoa moyo mgumu wa Farao, likaondoa kila kitu ambacho wana wa Misri walikuwa wakijisifu na kujivunia kwa Israeli, kwa uchungu walioupata, kwa maumivu walioyapata, kwa kilio walicholia. Hawakutamani kuwaona wana wa Israeli, hawakutamani kuwaona tena Waibrania katika nchi yao, hawakutamani tena kuwaona. Walichofanya ni kuwafukuza. E Bwana, ondokeni, mmeleta taabu katika nchi yetu. Aise, ondoka, ondoka. Waliwafukuza. Ni nini mnachotaka? Chukua nendeni. Ni watoto wenu, chukua nendeni. Ni mali zenu, chukua nendeni. Ni bata wenu, chukua, chukueni kila kitu muondoke. Na Musa anasema hatutaacha hata ukwato, tunaondoka na kila kitu. Nikwambie mpendwa katika Bwana, hajafika mwisho Mungu katika swala lako, hajafika mwisho Mungu katika tabu yako, hajafika mwisho Mungu katika tumbo lako. Hilo tumbo litatoa watoto, hilo tumbo litatoa watoto. Yeyote aliyeshikilia kizazi chako, lipo pigo la mwisho, Bwana anakwenda kujitukuza. Yeyote aliyeingilia kati katika ndoa yako, lipo pigo la mwisho, lipo, lipo mpendwa, lipo. Watasarenda, atanyoosha mikono juu, atasema huyu sio mume wa kuiba, huyu sio. Nakwambia hivi, lipo pigo la mwisho. Mungu akisimama kulipa kisasi, hakuna anayeweza kustahimili. Mungu akisimama kulipa kisasi, hakuna anayeweza kuvumilia. Mungu akisimama kulipa kisasi, ni kwamba anavunja madhabahu zote, anachoma moto, anaangamiza, anateketeza wote, ni wote. Kiburi cha Farao leo lazima kiondoke. Pata hasira, pata hasira, mwambie Mungu haujafika mwisho bado. Kama ulisaza pigo moja, kama ulisaza pigo moja kipindi na nyakati na enzi za wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri, Bwana pigo hilo kaliachilie leo juu ya adui zangu, kaliachilie leo juu ya kambi za adui zangu, kaliachilie leo juu ya kila anayenitesa, kaliachilie leo kila adui yangu. Leo kiburi cha adui kife, leo kiburi cha adui kiondolewe, leo kiburi cha adui kiondolewe. Hicho anachojigamba, anachojivunia, huo uhalali alionao kwa ajili ya kukutesa, leo Bwana uondoshe, leo Bwana uondoshe, Bwana watandike, Bwana apige. Ipo silaha ya mwisho, ni kombora. Ipo. Ukisimama kwa imani, ukisimama kwa ujasiri, ukisimama kwa mamlaka, ukamwambia Bwana nivike hilo kombora la mwisho, nipigane na adui zangu siku ya leo, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Shetani alishawekwa chini ya miguu yetu. Shetani alishakanyagwa kichwa na Bwana Yesu. Shetani alishakanyagwa kichwa na Bwana Yesu. Anatapatapa tu, hana uwezo, hana nguvu, hana mamlaka yoyote, anatapatapa tu. Leo mwambie Bwana, nipe silaha ya mwisho, nimtandike katika jina la Yesu Kristo. Bwana kuwezeshe, Bwana kuwezeshe, Bwana kuwezeshe, Bwana kuwezeshe, na Bwana akupe uchungu, Bwana akupe mzigo, Bwana akupe uchungu, Bwana akupe mzigo. Usiingie kwenye maombi ukalia tu. Usiingie kwenye maombi ukasikia uchungu wa ile unalopitia. Hapana, ingia kwenye maombi ule uchungu ukusukume kumwambia Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninajivika makombora yote, naingia katika ulimwengu wa roho na kwenda kutandika maadui. Mwambie Bwana, ipo hukumu, Hiyo hukumu ishuke leo. Mwambie Bwana, ile silaha ya mwisho uliyoitumia kwa Wamisri ishuke leo, ikatendeke na kwa adui zangu. Imetosha walivyonitendea, imetosha walivyoniumiza, imetosha walivyoniliza, imetosha walivyonichafua, imetosha walivyonionea. Bwana akashuke siku ya leo na kushughulika nao. Bwana akashuke siku ya leo na kuwapiga. Bwana akashuke siku ya leo na kuwahukumu. Bwana akashuke siku ya leo, alipe kisasi juu yako, alipe kisasi juu ya machozi uliyotoa, alipe kisasi juu ya kilio ulicholia, alipe kisasi juu ya huzuni uliyokuwa nayo, alipe kisasi Bwana. Bwana kulipia kisasi siku ya leo, alipe kisasi kwa kila mtesi wako, alipe kisasi kwa kila aliyekunenea mabaya, alipe kisasi kwa kila aliyekuonea, kila aliyechukua baraka zako, kila aliyechukua baraka zako, kila aliyechukua haki yako, kila aliyeficha haki yako. Bwana akalipe kisasi siku ya leo na kukupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Tukutane kwenye maombi, tukutane kwenye maombi.